Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Idadi ya watu waliokufa kutokana na kimbunga Kenneth nchini Msumbiji yaongezeka na kufikia zaidi ya watu 30. Chama cha kisoshalisti cha Hispania kinafikiria huenda kikajiunga na vyama vidogo vidogo baada ya kura kutotosha kuunda serikali kwenye uchaguzi mkuu hapo jana. Takriban wanaume 70 katika kaunti ya Nyandarua, Kenya wamejiua. Kitengo cha uchunguzi cha BBC Africa Eye kimefuatilia. Na katika habari za michezo usiku huu, rekodi juu ya rekodi. Mwanariadha huyu wa Kenya aendelea kutikisa dunia baada ya kushinda mbio za hapa London kwa mara ya 4. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Msumbiji inasema idadi ya watu waliouawa na kimbunga Kenneth sasa imefikia 38. Mvua kubwa, mafuriko na upepo mkali vinazuia misaada kufikishwa kwa waathirika tangu kimbunga Kenneth kipige kaskazini mwa Msumbiji na kusababisha madhara makubwa hasa mji wa Pemba. Wataalamu wa hali ya hewa wanaonya kuwa kimbunga hicho kinaweza kuleta mvua maradufu ya ile kimbunga cha Idai kilichoua karibu watu 1000 Msumbiji, Malawi na Zimbabwe. Zaidi ya dola bilioni 2 zinahitajika kusaidia ukanda huo. Zawadi Machibya ameandaa taarifa hii.
Kimbunga Kenneth kiliipiga pwani ya kaskazini mwa Msumbiji tangu wiki iliyopita, kikasababisha upepo mkali kufikia kasi ya kilomita 280 kwa saa. Kisha upepo wake ulipungua na punde kikashushwa daraja, lakini tangu wakati huo kimesababisha mvua kubwa na mafuriko. Mfumo wa kimbunga hiki umefunika vijiji katika jamii kaskazini mwa eneo la Pemba na mvua kubwa bado inaendelea kunyesha. Wafanyakazi wa misaada wanajaribu kufikia vijiji vilivyopigwa na kimbunga, lakini upepo bado unaathiri usafiri wa ndege na bado kuna athari za maporomoko ya udongo. Mpango wa chakula duniani WFP unajaribu kutoa chakula cha dharura huku juhudi za kusaidia zikikwamishwa na mvua.
So according to the government, we have 700,000 people who are at risk after the cyclone and 200,000 people who are at very high risk.
Kwa hiyo kwa mujibu wa serikali tuna watu 700,000 ambao wako hatarini baada ya kimbunga na watu 200,000 ambao wako katika hatari kubwa zaidi.
So we are gearing up our emergency operation to make sure that we can bring the food and the aid that people need.
Kwa hiyo tunaongeza harakati zetu za dharura kuhakikisha tunaweza kuleta chakula na msaada kwa watu wenye mahitaji.
Taasisi ya majanga nchini Msumbiji inasema kwa sasa idadi ya watu waliokufa imeongezeka kutoka 5 hadi kufikia 38. Kuna wasiwasi wa hali ya watu walio kwenye visiwa vilivyopigwa na kimbunga hiki. Tayari mafuriko ni tatizo kubwa katika ukanda wote, na Umoja wa Mataifa unasema una hofu kuwa hali huenda ikazidi kuwa mbaya kutokana na masalia ya kimbunga Kenneth kusababisha mvua kubwa maradufu ya mvua iliyoletwa na kimbunga Idai mwezi uliopita upande wa kusini. Inaaminika kuwa makumi kwa maelfu ya watu wameathirika na wataendelea kuwa hatarini kadri viwango vya maji vinavyozidi kuongezeka. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, basi na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Marekani imeonya washirika wake wa Ulaya kutathmini kiundani kama watabadilishana taarifa nao iwapo watatumia makampuni yasiyoaminika kama Huawei katika mitandao yao ya 5G. Hatua hii inafuatia ripoti kuwa Uingereza inaweza kuruhusu teknolojia ya Huawei katika sehemu zisizo za msingi za mtandao wake. Wapinzani wa mpango huo wana wasiwasi na uhusiano wa Huawei na serikali ya Kichina. Bobi Wine amewekwa rumande hadi mwezi ujao. Mwimbaji huyo ambaye sasa ni mbunge wa upinzani nchini Uganda ameshtakiwa kwa kushiriki katika maandamano ya mwaka jana kupinga kodi ya matumizi ya mitandao, maandamano ambayo serikali imesema siyo halali. Sri Lanka imepiga marufuku watu kujifunika gubigubi hadharani. Hii inafuatia mashambulio ya kujitoa mhanga ambayo yalisababisha vifo vya watu wasiopungua 250 Jumapili ya Pasaka. Rais Maithripala Sirisena amesema ametumia sheria ya dharura kuweka marufuku hiyo na nguo yoyote itakayomzuia mtu kutambuliwa pia itapigwa marufuku. Viongozi wa Kiislamu wamepinga hatua hiyo.
Mdhibiti wa anga ya Marekani amepokea simu 4 kutoka kwa wafanyakazi wa sasa na wa zamani wa Boeing kuhusu usalama wa ndege mpya ya 737 Max Jetliner. Ndege hiyo imehusishwa katika ajali mbili ambazo watu karibu 350 walifariki dunia. Mmoja wa watu waliofichua siri kwa shirikisho la mamlaka za anga anasema aliripoti matatizo yaliyopo katika sensa ambayo yametajwa kuwa mojawapo ya sababu za ajali zote mbili. Mkurugenzi mkuu wa Boeing amekutana na waandishi wa habari.
Comment that as we look at both accidents, and this is common to most airplane accidents that have occurred over history, there's a chain of events.
Tunaangalia ajali zote mbili, na hili ni jambo la kawaida sana kwenye ajali nyingi za ndege ambazo zimetokea miaka na mikaka.
There are multiple contributing factors. There are factors that we can control in the design, and in this case, that common link related to the MCAS system and its activation.
Kuna mfululizo wa matukio, kuna mambo mengi yamechangia. Kuna mambo ambayo tunaweza kudhibiti wakati tunabuni, na katika kesi hii uhusiano mkubwa ulikuwa kwenye mfumo wa MCS na uanzishaji wake.
We're going to break that link, and this will prevent accidents like this from happening again.
Tunaenda kuvunja uhusiano huu ili kuepusha ajali kama hizi kutokea tena.
That's an important statement.
Chama tawala cha kisoshalisti nchini Hispania kimepata ushindi kwenye uchaguzi mkuu wa tatu katika kipindi cha miaka 4. Chama cha waziri mkuu Pedro Sanchez kimepata asilimia 29 ya kura, lakini sio ushindi wa kishindo, hivyo kinahitaji kutafuta ushirikiano na chama kingine. Na kwa mara ya kwanza tangu kumalizika kwa utawala wa kijeshi katika miaka ya 70, chama cha siasa kali za mrengo wa kulia kitaingia bungeni. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Furaha iliyoje! Wasoshalisti wanasherehekea ushindi wao mjini Madrid. Kiongozi wao Pedro Sanchez, ambaye anapendelea muungano wa Ulaya, amewashinda upande wa kimuhafidhini, kikiwemo chama cha siasa kali cha mrengo wa kulia ambacho kinazidi kupata umaarufu.
Tumefanikiwa. Chama cha kisoshalisti kimeshinda uchaguzi, na kwa kufanya hivyo tuangalie yajayo, ya kale ndiyo yamepita.
Pedro Sanchez amedai kwamba wakati wa kampeni yeye ni kiongozi pekee wa Hispania aliyeweza kuzuia kusonga mbele kwa vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia. Na naam, tarakimu zimeonyesha amefanikiwa kufanya hivyo. Hivi sasa inambidi atafute mshirika wake wa muda mrefu. Chama cha siasa kali za mrengo wa kulia Vox ni vuguvugu la kwanza la aina yake tangu kumalizika kwa utawala wa kibaguzi wa Jenerali Franco miongo minne iliyopita. Chama hiki kimeshindwa, lakini kimepata kura za kutosha kukiwezesha kuingia bungeni kama wapinzani. Kwa upande wa washindi, Pedro Sanchez na chama cha kisoshalisti kitaendelea kuiongoza nchi hii, pengine kwa kushirikiana na idadi kadhaa ya vyama vidogo vidogo vya mrengo wa kushoto na vyama vingine vya mikoani. Huenda ikachukua wiki kadhaa kuamua hali halisi ya utawala mpya. Suluma Kasim, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Taasisi inayosimamia maafa nchini Msumbiji inasema idadi ya watu waliokufa kutokana na kimbunga Kenneth imeongezeka. Kenneth ilipiga kaskazini mwa Msumbiji siku ya Alhamis, ikifunika vijiji na kusababisha uharibifu mkubwa katika mji wa Pemba. Nchini Hispania, kiongozi kutoka siasa za mrengo wa kulia amesema chama chake kitachukua uongozi wa upinzani baada ya chama cha Pedro Sanchez kushinda katika uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya Jumapili. Wananchi wa Afrika Kusini watafanya uchaguzi mkuu Mei 8 kuchagua kiongozi atakayewaongoza kwa miaka mingine 5 ijayo. Chama tawala kimefurahia ushindi wa kisiasa tangu kilipoiongoza nchi kupata demokrasia mwaka 94. Lakini uchaguzi huu unatazamwa kuwa muhimu kwa nchi na kwa chama vile vile. Salim Kikeke anatazama zaidi kwa nini na baadhi ya watu muhimu wa kuwafuatilia katika uchaguzi huu.
Ni miaka 25 tangu Afrika Kusini ifanye uchaguzi wake wa kwanza wa kidemokrasia. Mara hii wapiga kura wana vyama 48 vya kupigia kura, lakini ni vitatu tu ndio wanahitaji kuvitazama kwa karibu. Kwanza ni ANC, chama kilichokuwa kikiongozwa na Nelson Mandela. Chama hiki kilipata asilimia 62 ya kura zote mara ya mwisho, lakini kiko kikangoni kweli kweli safari hii. Wajumbe wake waandamizi wanakabiliwa na tuhuma za rushwa na madai kuwa taasisi za serikali zimeporwa na wanasiasa na washirika wao. Hiyo imeathiri kila kitu, kuanzia uchumi unaosuasua hadi shirika la umeme la taifa ambalo kimsingi linajikokota kuhakikisha kuna umeme na limekuwa likifanya kazi kwa mgao.
Kiongozi wa sasa Rais Cyril Ramaphosa aliingia madarakani mwaka jana akiahidi mwanzo mpya wa kukomesha rushwa. Swali kuu limekuwa ikiwa kweli wapiga kura wanamwamini tena yeye au chama chake.
The main thing is to bring change to this community.
Mtu anayetumai kuwa hawamwamini tena ni mtu huyu Mmusi Maimane, anaongoza kile ambacho sasa kinaonekana kuwa chama kikuu cha upinzani Democratic Alliance.
Kodwa abantu bethu.
Kura za maoni za hivi karibuni zinaonyesha kuwa kingepata asilimia 16 pungufu ya asilimia 22 iliyopata mara ya mwisho, lakini bado kinashika nafasi ya pili kwa ukubwa. Lakini chama cha DA kimekumbwa na tuhuma za migawanyiko na kinahangaika kuungwa mkono na watu weusi ambao ndio wengi. Kisha kuna chama cha Economic Freedom Fighters EFF, chama kipya katika mitaa ya siasa, lakini ni cha tatu kwa ukubwa, kikiongozwa na Julius Malema. Kinabeba tiketi ya kijamaa na kinaweza kukwapua kura kutoka kwa ANC. Inakadiriwa kuwa EFF kinaweza kupata karibu asilimia 9 ya kura zote, ambayo itaongezeka zaidi ya uchaguzi uliopita. Si rahisi kwa ANC kupoteza wingi wa kura, lakini cha kuangalia zaidi ni jinsi kinavyoweza kufikia asilimia 50, ambayo kikipata chini ya hapo kitalazimika kuingia kwenye muungano. Kama kitapoteza kuungwa mkono, itakuwa ni ishara kuwa wananchi wa Afrika Kusini wanapoteza uvumilivu na chama kilichowaletea uhuru, na hawamwamini Ramaphosa anaposema ataleta mapambazuko mapya.
Naam, basi baada ya kumsikiliza Salim Kikeke, tuungane naye Ferdinand Omondi akiwa anafuatilia shughuli hiyo akiwa kule kule Afrika Kusini, Joburg. Vipi Ferdinand, mambo yanaendaje mpaka sasa?
Zuhura, mambo ni shwari hapa, ila tu tunakaribia msimu wa baridi, kwa hivyo kidogo hali ya hewa si nzuri sana kwa watu wetu kama sisi ambao tumezoea hali ya joto. Hata hivyo, kampeni zimechacha. Katika taarifa ambayo Salim alisema ni kwamba ANC inatarajia kwamba itapata ushindi, lakini vyama kama EFF na DA pia zinatarajia kuongeza idadi ya viti. Lakini idadi kubwa ya wale ambao wanafuzu kupiga kura ni vijana, ila wengi wao hawana ari ya kupiga kura. Kwa hivyo nilizungumza na wengine wao ili kunielezea sababu zao, na walinipatia katika mtindo wao ule wa kufokafoka. Tazama. Awamu ya sita uchaguzi mkuu wa Afrika Kusini umewadia. Kihistoria, vijana walijitwika jukumu muhimu la kuhusika na hata wakati mwingine kuongoza mageuzi katika siasa za Afrika Kusini. Kati ya watu milioni 27 ambao wamejiandikisha kupiga kura mwaka huu, ni kama wapatao milioni 6 tu ambao wana umri wa chini ya miaka 30. Kulingana na tume ya uchaguzi, idadi hii imepungua ikilinganishwa na uchaguzi uliopita. Hii ni kwa sababu vijana wengi wanahisi kwamba ahadi ambazo zilitolewa wakati uliopita bado hazijatimizwa, na pia wengi wao wanaona ni kama wamenyimwa haki za kimsingi. Na sasa tumekutana na baadhi ya vijana ambao wanajieleza kwa njia yao kipekee, sanaa.
Yo, let's talk politics. South Africa 2019, you proud of it? I'm doubting it. Let's talk about ANC and this government since 94. We're really at war with government pawns. What we fighting for? From DA to EFF, your homie, it's all the same. To be honest, as a young
Kusema ukweli, kama kijana mweusi Afrika Kusini ya sasa, itakuwa vigumu sana kwa mimi kuchagua chama ambacho kinazingatia maslahi yangu.
Is democracy about using your voice, or is it all just an illusion of choice? At the end of the day,
Mwishoni mwa siku hawawasikilizi vijana. Kwa hiyo nadhani hali hii ya kuwasiliana inaleta hali hii ya kuhisi kutoshirikishwa.
Kando na mfumo wa kufadhili elimu na pia vita dhidi ya ufisadi, mojawapo ya changamoto kuu ambayo vijana wanataka kushughulikiwa ni ukosefu wa ajira. Kulingana na utafiti wa taasisi ya takwimu kufikia mwisho mwaka jana, asilimia 54 ya vijana hawakuwa na ajira. Hii ni mara mbili ya kiwango cha kitaifa cha asilimia 27.
True economic freedom requires a redress on public schooling. A 30% pass rate places our youth below par internationally and undermines the capacity of a human. People are tired of the same.
Watu wamechoshwa na mambo hayo kwa hayo na wanataka mabadiliko. Nadhani watu watavinjari zaidi kwa wasioyajua na kuona ni kina nani wataleta mabadiliko wanayoyataka.
I love my city, my country's the best in the business of sellouts. We work for minimum wages, they dine at the fanciest deckouts. You hear a lot of talk about apartheid still being the main reason why things are not moving forward.
Unasikia gumzo sana kuhusu ubaguzi wa rangi kuwa sababu kubwa ya kukosa kuendelea, lakini hata ufisadi nchini, hali ya kutokuwa na uhakika, ubaguzi wa kuhofia wageni ni mfano wa kutowasikiliza vijana Afrika Kusini katika kuyatatua matatizo haya.
Vyama vya kisiasa vinavyohusika katika uchaguzi sasa vimevipa kipaumbele baadhi ya masuala yanayowaathiri vijana ili kugeuza kibao na kuwahimiza vijana kushiriki zaidi katika mifumo ya demokrasia kama kujiandikisha na kushiriki uchaguzi.
Na baada ya kidogo katika habari za michezo, msimu wa soka unavyokaribia kumalizika, tuzo nazo zaanza kutolewa. Tutakutana na washindi wa tuzo ya wachezaji wa kulipwa mwaka huu wanaocheza hapa England. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa ni taarifa za michezo. Bingwa wa mbio za hapa London Marathon mwaka huu Eliud Kipchoge amesema ulikuwa mchuano mkali. Kipchoge alikimbia kwa muda wa kasi na kushinda kwa mara ya 4 michuano ya hapa London. Akizungumza baada ya ushindi, raia huyu wa Kenya mwenye umri wa miaka 34 amesema ulikuwa mpambano wa kimkakati. Ameshinda mbio 11 kati ya 12 alizoshiriki. Aliongoza tangu mwanzo hadi mwisho akimaliza kwa saa 2 dakika 2 na sekunde 37, akiondoka sekunde 58 katika rekodi ya dunia aliyoweka mwaka jana mjini Berlin. Kwa upande wa wanawake, Kenya iliendelea kuwakilisha vyema baada ya Brigid Kosgei kuwashinda wanariadha wenye majina makubwa. Kosgei anakuwa mwanamke wa kwanza kushinda akiwa na umri mdogo wa miaka 25. Matokeo ya kesi ya Caster Semenya dhidi ya shirikisho la kimataifa la riadha duniani IAAF yatatolewa siku ya Jumatano. Bingwa huyu mara mbili wa Olimpiki wa mbio za mita 800 anapinga hatua ya IAAF ya kudhibiti kiwango cha homoni kwa wanariadha wa kike. Kanuni hizo mpya zitawagusa wanawake wanaokimbia kuanzia mita 400 hadi maili 1. Kwa kanuni hizo, Semenya atalazimika kumeza dawa zitakazomfanya aruhusiwe kushiriki mbio za mita 800 za wanawake, vinginevyo atalazimika kushiriki mbio za wanaume. Mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS itatoa hukumu ya shauri hilo siku ya Jumatano. Waholanzi wawili hawa wameshinda tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa England mwaka 2018-2019. Virgil van Dijk na Vivianne Miedema wameshinda tuzo hizi zinazopatikana kwa kupigiwa kura na wachezaji wenzao wa kulipwa. Van Dijk, beki wa Liverpool, ameweza kuwapiku Raheem Sterling, Bernardo Silva, Sergio Aguero, Sadio Mane na Eden Hazard. Mo Salah alishinda mwaka jana. Van Dijk anakuwa beki wa kwanza kushinda tuzo hii tangu beki wa Chelsea John Terry kushinda mwaka 2004. Kwa upande wa wanawake, mshambuliaji huyu wa Arsenal Vivianne Miedema ameibuka mshindi wa tuzo hii. Mchezaji huyu ameisaidia Arsenal kushinda ligi kuu ya wanawake kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2012. Tuzo nyingine za waandishi wa magazeti zimekwenda kwa Raheem Sterling na Nikita Parris, wote wa Manchester City. Raheem alipata asilimia 62 ya kura zote. Nikita Parris naye aliweza kumzidi kidogo Miedema kwa kura moja tu na kunyakua tuzo hii. Beki wa Manchester United Eric Bailly atakosa mechi mbili zilizosalia za klabu yake na pia hataweza kucheza michuano ya Kombe la Mataifa Afrika baada ya kumia goti kwenye mchezo wa jana dhidi ya Chelsea. Mchezaji huyu wa kimataifa wa Ivory Coast alitengua goti lake baada ya kugongana na kiungo wa Chelsea Mateo Kovacic. Bailly alitajwa kuanza katika kikosi cha kwanza kwa mara ya kwanza tangu Februari 3. Kombe la Mataifa ya Afrika linaanza Juni 21 hadi Julai 19 nchini Misri. Kwa mara ya kwanza nchi za Afrika Mashariki zitawakilishwa na mataifa manne. Ivory Coast ya Bailly inapewa nafasi kubwa ya kushinda michuano hiyo. Na ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Africa Eye, kipindi cha uchunguzi cha BBC kinaangalia suala la wanaume wanavyohisi hivi sasa barani Afrika. Katika mfululizo huu maalum, makala ya kwanza yanaangalia matukio ya wanaume kujiua wenyewe. Makala haya yamezuru kaunti ya Nyandarua, jimbo la kati la Kenya, ambako watu 70, wengi wao wanaume, walijiua mwaka uliopita. Aisha Yahya anaeleza.
Kijiji cha Shamata katikati mwa Kenya. Afisa wa polisi Wanja ameitwa kushuhudia. Hii ni mara ya tatu juma hili. Mwanamme aliyejiua alikuwa na miaka 40. Mume na mzazi.
Funika yeye hapo tu kwanza, tungojee hiyo nini yao wakuja.
Kaka yake hawezi kujimudu, amekuja kuutambua mwili wa nduguye. Maneno ya kumliwaza, lakini wengi wanaumia.
Katika mwongo uliopita idadi ya watu waliojiua imezidi maradufu. Eneo hili peke yake limeshuhudia mengi kwa mujibu wa polisi. Watu 70 wamejiua, wengi wao wanaume.
Why is it occurring in our
Kwa nini inatokea hapa? Ni umaskini hapa ni mwingi kuliko kwengineo. Hiyo inaweza kupelekea wengi kujiua.
the suicide rate to be high?
Ni kama maisha yake alikuwa anaona kama imefika mwisho juu sasa one, hakuwa na kazi na alikuwa sana na kunywa na hana uwezo wa kufundisha huyo mtoto wake.
Tena mkewe akamkimbia. Umaskini na upweke, madeni na mawazo. Wanaume wanaumia na kumezea. Lakini viongozi wa jamii sasa wanawahimiza wazungumze.
Kwa nini watu wetu wanafika hadi ya kujiua?
Wanaume wana mambo yanayowasumbua lakini hawana pa kwenda, anasema. Huyu ni Francis, ana umri wa miaka 19. Baba yake alijiua karibuni tu na anakiri kwamba hata yeye mwenyewe alifikiria kujiua, lakini jamaa zake waliingilia kati. Walikuta barua yake ya buriani, wakamzuia.
When I was writing, I was serious, but since
Nilipoandika barua ya kuaga nilikusudia kabisa, lakini tangu wakati huo sikufanya tena, wala sina azma ya kufanya hivyo, kwa sababu sasa naona uchungu wa kuachwa na baba.
I never did that, and I have no plans to do that because I'm now feeling the pain of being left.
Sitaki mtu yeyote mwingine kuumia kama mimi.
I don't want anyone else to suffer the same.
Kujiua ni mwiko hapa. Lakini kwa vile wanaume wengi wanajiua, baadhi ya jamii za Kenya zinabidi kukiri kwamba hivi sasa hili ni janga ambalo lazima lishughulikiwe. Aisha Yahya, BBC.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu swala hili hili la wanaume kujiua. Sababu hasa unadhani ni zipi? Pasius Alfred Sangu wa Rukwa yeye anasema mambo mengi kama kusalitiwa na mkewe ama madeni yasiyokwisha. Pius Dankala yeye kutoka Dodoma anasema kuepuka mkono wa sheria au kuepuka aibu kutokana na vitendo vyao, pia mtu kudhulumiwa kiasi kikubwa cha fedha au mali, basi anaona ngoja ajitoe hai. Na Neema Shango wa Arusha yeye anasema wivu wa mapenzi unawamaliza vijana wengi sana. Nawe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na basi kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono.